Anatoa taarifa kwamba atachelewa kwenye press saa 6. Kama una shida ya kutaka kujua mnachoenda kukiongelea, niambie tu nikueleze kwa jasusi. Sio na wasiwe na haraka. Si tunajua.
Usichanganye, usichanganye mada.
Hata nakwambia tunajua. Kama una shida ya kutaka kuongea kitu gani, niambie tu nitakwambia.
Betri za waandishi zitaisha. Nyoosha maelezo.
Nimekusaidia maana unapiga picha hapo, bwana, nipo kwenye press huku nini. Mimi nitakusaidia kujua. Tunatamani jambo hili liwe kila mwaka. Tuwe na festival ambayo itatukutanisha mashabiki wa klabu hizi kubwa hapa Tanzania, lakini pia na mashabiki wa klabu mbalimbali kama ambavyo wenzetu wa Azam Football Club leo hii tumeanza kujumuika nao. Leo wamekuja Azam hapa, tunaamini kwa miaka ijayo,
Azam, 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 Azam,
tunaamini kwa miaka ijayo kwenye kuboresha jambo hili, huenda tukawa na festival labda ya timu zinazocheza kimataifa, Azam naye akapata mechi yake na Singida wakacheza. Japo tunafahamu kunaweza kuwa na changamoto kidogo ya idadi ya mashabiki wa hizo timu, lakini tutakwenda nao hivyo hivyo mpaka hili jambo.
Yaani hapo unachotaka kusema ni nini? Maana unaongea ongea naona unaanza kutafuta ukorofi na watu.
Kwa mwakani hawa watakuwa wameshaajiriwa.
Hali jiangalie. Ndio nakwambia, sio anza kwa idadi idadi vipi?
Kwa hiyo hawatakuwepo.
Hatujazuiwa hapo.
Bwana Ahmed anasema kwa mwakani, bahati mbaya wewe utakuwa umeshakwenda kwenye ngano, wenzako wamekwenda kwenye sukari. Na tulazimu tafute mashabiki wengine.
Hapo ulipo sio mbali nakwambia. Hapa mezani hapo sio mbali kabisa. Hapo sio mbali. Hapo sio mbali kabisa.
Kwa hiyo
Hapo sio mbali.
dhumuni kubwa ya jambo hili ni kuionyesha watu wote ambao wana mashaka kwamba Simba na Yanga wameshaacha utani wao, wapo kwenye level sasa watu wanasema ni maadui. Hilo sio kweli, na tutakwenda kulithibitisha hili kwa vitendo. Sisi ni watani wa jadi, nje ya dakika 90 sisi ni marafiki, sisi ni ndugu na jamaa. Tunatoka katika mitaa inayofanana, tunatembea pamoja, na waliopata bahati wenzetu wa Yanga wameoa pia upande wa Simba. Ni familia.
Upande wa Yanga.
Nani umeoa?
Sio wote wake zetu Yanga.
Mandala kaoa Yanga.
Mwenyewe nimeoa Yanga, nimembadilisha.
Upo? Nyie ndio mmemsaliti Agi nyie.
Shabiki leo mmoja.
Jambo hili linatuhusu wote ambao tunapenda mpira. Tarehe 21 kwenda kuambukiza mbegu hii, kuipanda mbegu hii ya utani wa jadi. Tunaamini wewe baba ambaye ni shabiki wa Yanga, wewe baba, wewe mama, wewe mlezi ambaye ni shabiki wa Simba, utakuja pia uwanjani na familia yako. Mtoto wako ukimbeba kuja naye KMC Complex siku ya Jumapili, unakwenda kupanda mbegu nyingine nzuri ya utani wa jadi wa Simba na Yanga kwa miaka mingi zaidi huko mbele. Tupo kizazi hiki, lakini kuna kizazi kingine kitakuja baada ya sisi, kinatakiwa kione sura ya utani, sura ya urafiki na sura ya upendo baina yetu. Ahmed ameshazungumza mengi na sitaki kupotezea muda kwenye haya ambayo amezungumza, lakini tutahakikisha kuanzia saa 6 ambako ndio mageti yatafunguliwa, kutakuwa na burudani ya aina yake mule ndani. Ndugu yangu alizungumza hapa kwamba kutakuwa na wasanii mbalimbali ambao watakuja kuburudisha, lakini kimsingi Simba watakuja na Tundamani peke yake.
Najeneza.
Hamna msanii mwingine wa maana ambaye anashabikia hii timu. Kwa hiyo sisi kama Yanga
Msijiumize.
tutakuja kuhakikisha eneo la burudani tunalisimamia kwa 100%. Unasemaje?
Amina ni Simba.
Amina ni wetu. Ni wetu.
Mbona mwenzangu anasema wenu?
Wenu. Ani wetu.
Basi na yeye atakuja na tutamjua siku hiyo Mama Amina kama yuko upande
Na kuna bwana mmoja anaimba
upi.
man.
Man.
Man. Sijui.
Iamuzi na yeye tutamwalika king'amuzi aje, tutamjua siku hiyo upande wake uko upi, kama atakuwa ni upande huu wa Yanga au upande wa Simba. Kwa hiyo kubwa ni kuwaomba ndugu zangu waandishi wa habari, bebeni salamu hizi, zifikisheni mbali iwezekanavyo, na tunawaomba mashabiki wa mpira jitokeze kwa wingi kuja KMC Complex kuzisupport hizi timu. Ndugu yangu hapa ananibinyabinya kwamba muda na ana shughuli nyingine za kufanya, kwa hiyo na mimi niishie hapa. Kuna wazungumzaji kwa upande wa mashabiki, tuwape nafasi basi kwa dakika moja moja, tuwasikilize wawakilishi kutoka upande wa mashabiki wa Yanga, upande wa Simba.
Muhimu sana, muhimu sana.